Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa ambayo itakuwa inatufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambayo inafungamana na masala ya afya, tukizungumzia ugonjwa wa TB ambapo utakuwa unaadhimishwa siku ya tarehe 24 mwezi huu wa Machi mwaka huu wa 2028, ambayo ni siku ya Jumapili, na pia tutakuwa tunakuelezea siku tu ambazo unatakana huo unajitokeza ufike ili ufanyiwe vipimo kujua kama una ugonjwa wa TB na uweze kupokea matibabu. Lakini kabla sijakuletea hayo yote, huku ulimwengu ukitarajia kuadhimisha siku ya kifua kikuu, wataalamu wa afya wamehimiza Wakenya kufanyiwa uchunguzi wa kiafya ili waweze kujua iwapo wameambukizwa ugonjwa wa TB ili waweze kupokea matibabu yanayostahili. Katika mahojiano ya moja kwa moja na Runinga Magharibi na Sasa Radio, washikadau wa shirika la IGA Panels K wanasema uchunguzi na matibabu ya ugonjwa huo ni bure bilashi. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi mambo yalivyokuwa mwendo wa saa 2 asubuhi katika studio zetu za Sasa Radio na Runinga Magharibi, ambapo mwelekezi alikuwa Peter Mkabi.
Unapovuta hewa chafu iliyo na madudu wadudu wa aina ya Mycobacterium tuberculosis, inafika mahali inaonyesha zile dalili za kuwa na TB, inaonyesha kuwa una TB. Dalili hizi zikiwa mojawapo ni kikohozi, kikohozi ya muda yeyote. Sasa hatusemi kikohozi ya wiki 2, wiki 3, hapana, kikohozi ya muda yeyote. Unaweza jipata kuwa unamwaga jasho usiku sana, hata unapoamka malazi imeloa. Unajipata unapunguza kilo bila kuelewa. Hata kama unakula vyema, chakula iko, haujaenda gym, haujaenda Slim Possible, lakini kilo inaendelea kupungua bila wewe kutambua. Unapata joto mingi hasa masaa ya jioni jioni, inapanda ikishuka. Unajipata kwa watoto wadogo wanakosa kuongeza kilo. Kawaida tunatarajia watoto wanapozaliwa wazidi kuongeza kilo wanapokuwa, lakini kilo inabakia pale, ama wanazidi kupungua kilo pia, ama wengine wanazaliwa na kilo chini kulingana na tunavyotarajia. Sasa unapata mtoto pia anakuwa ni mtu wa kukasirika, kulialia kila mara, hana amani, hata hataki kuunganika na wenzake, kucheza na wenzake. So unapoona dalili kama hizo, tunaomba wenzetu wanaoona hizo dalili wakaribie kwa hospitali zilizo karibu nao, haswa za serikali, ili wakaweze kuchunguzwa.
Badala tungoje kabisa watu waje hospitalini kama ni wagonjwa sana, hawa mabingwa wa kifua kikuu watakuwa wamewafundisha, wameelewa, wenyewe wanajitokeza. Na kuwafundisha ili waelewe ni kwamba si lazima ukuwe na dalili zote za TB. Ukiona hata dalili moja tu, wewe njoo hospitali na utaelekezwa mpaka pale ambapo utapatikana. Alafu mambo mengine ni kwamba tunapeana vitu zinaitwa psychosocial support. Psychosocial support ni kwamba wajua hii safari ya kuugua ugonjwa ya kifua kikuu si rahisi, manake inakuja na maswali mengi na tena inafanya nini, inaumiza mtu mawazo. So kwa hawa mabingwa ambao wameweza kupatikana, huwa tukipata mtu ambaye pengine hana support na katika kiakili ni kama hako stable sana, anakwazika, vitu kama hizo, tunampatia mtu wa kutembea na hiyo safari mpaka vile ambavyo atamaliza. Manake sisi shughuli yetu ni kwamba yule mtu aweze kumaliza matibabu, asiweze kuambukiza watu wengi.